Kuna ujenzi wa jengo la utawala, serikali kuu imeelekeza tutumie milioni 77, lakini wao wametengeneza BOQ ya milioni 140. Tuna jengo la maabara ya chemistry na fizikia, I mean chemistry na biolojia. Mkataba ulioko pale ni wa kujenga kwa milioni 102, lakini wamempa mtu kwa milioni 160. Nimeelekeza mkuu wa shule kusimama kazi ambaye alikuwa anasimamia yule mradi, na mtu anaweza kajiuliza kwa nini mkuu wa shule? Mkuu wa shule ndiye katibu wa kamati ya ujenzi, lakini ndiye katibu niliyempa mwongozo, ndiye katibu aliyetengeneza mikataba ya mafundi, lakini pia injinia aliyetengeneza BOQ, kwa sababu hatutengenezi BOQ from vacuum kwamba umeota tu. Fedha yoyote ya serikali kuu inakuja na mwongozo. Lakini ya tatu ni mkuu wa idara hiyo ya ujenzi, afisa elimu sekondari, naye ajitathmini. Waziri alimueleza na mimi namueleza leo. Tumekwenda Magaoni sekondari, tumekuta changamoto hiyo hiyo, injinia akasimamishwa. Tumekwenda Usagara sekondari, ujenzi wa bwaro zimeletwa milioni 130, wamejenga bwaro la milioni 170. Tumekwenda Ummy Mwalimu sekondari, wamepewa milioni 470, wametengeneza BOQ ya milioni 700, miradi imekwama pale, ni magofu tupu. Leo nakwenda tena Kiomoni sekondari nakuta issue hiyo hiyo, kuna tatizo somewhere kwenye hii idara ya sekondari. Kwa hiyo ajitathmini, na nimempa barua ya onyo. Nimesimamisha wale watu, lakini na yeye nimempa barua ya onyo ajitathmini. Nimeelekeza kamati za ujenzi pale, afisa elimu wavunje mikataba yote walioingia na wale watu ambazo zimeonekana kuna hujuma pale imefanyika ya kuongeza gharama. Huu mradi wa Kiomoni ni mradi ambao mimi nimeuanza, ambao kwanza kulikuwa na hujuma ya fedha, zimeletwa fedha toka mwezi wa nne, toka mwezi wa nne hazijaanza. Nimekuja mimi kuanza mradi huu mwezi wa 11 baada ya mimi kufika hapa. Sasa kama wameanza kunishika mimi sharubu, wataona rangi yangu. Mimi kama mkurugenzi siwezi kukubali pia, na hili jambo litaendelea, na nitumie fursa hii kuwaasa wengine mainjinia kwenye miradi mingine. Nimeanza ufuatiliaji wa miradi kila mmoja kuangalia kama fedha zilizoletwa na walichoelekeza kufanya ndicho kinachofanyika, kwa sababu nimekuta kuna mambo ambayo miradi haiishi. Ukiuliza fedha zimeisha. Lakini nikutolee mfano mdogo, mimi nimetoka halmashauri ya Kilindi. Shule ya sekondari Saunyi ilipata milioni 584 Saunyi. Na katika ujenzi wa jengo la utawala waliongelea hilo wametumia milioni 77. Sasa hivi wako wanaweka vigae pale. Kwa nini sisi jiji tutumie milioni 140? Kwa ramani ipi ya kutumia 2 times ya gharama ambazo serikali imefanyaje? Imeziongeza. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea watu ni wasimamishe kazi.